Kama tulikuwa tufahamu watu 400 karibia tuliokuwepo hapa, alikuwa anaongea Twaha. Kwa nini nimekuomba hivi, still you have time, kabla mamluki hawajakuja kukuvamia, naomba yale maneno aliyokuwa akiongea Twaha tuyarekodi, alafu zile clip tuje kushare kwenye mawhatsapp ya group, yaani zile clip watu waelewe. Unajua asilimia nyingi ya Watanzania hawaelewi katiba ni nini.
Msheni toa aje hapa tafadhali.
Yaani kuna vitu Twaha alikuwa anaongea Nuru, yaani kuna watu mpaka sasa hivi hawajui kwa nini mahakamani hakuna haki, kwa sababu waliowekwa na mahakama ndio yule ambaye hawawezi kumhukumu. Anawapa oda tu kwa sababu we Nuru huwezi kunipa mimi kazi alafu nikaenda against you, haiwezekani. Unasikia kuna watu wanapata mishahara bila ya kazi, au unasikia eti afisa wa kilimo Kinondoni. Kinondoni utalima nini? Kinondoni kuna kilimo gani? Eh? Sasa Twaha yani alikuwa anaongea vitu, hizi ndio clip watu wapate uchungu. Hizi ndio clip zi trend kama kipindi kile clip za Abili zilivyokuwa zinajaa, watu ndio wamefahamu kwamba kuna watu wana mapesa, watu walikuwa wajui.
Mwiteni Twaha ise.
Yaani Twaha alikuwa anaongea vitu vizuri sana. Nilikuwa najaribu kutumia message chini nakwambia Nuru, hizi ndio vitu vya kurekodi. Kwa sababu na hakika milioni 74 ya Watanzania sio wote wenye ufahamu, na mama analijua hilo. Kama unakumbuka vizuri Nuru, alishawahi kusimama na akasema kuna watu hapo wanadai katiba lakini hawajui ndani ya katiba kuna nini. Unamwona? Yaani anajua how fool we are. And she use us like that, like a fools. Nyi fool and I'm continue to fool you. Kwa hiyo yani yale maneno aliyokuwa anaongea Twaha, yani kuna lili tuzisambaze, tu share kwenye magrupu, yani mtu akikaa anasema ha, kumbe majaji wakuu wameteuliwa na huyu huyu, kumbe fulani kamweka na huyu huyu, kumbe ndio maana hata hii tume aliyounda haiwezi kumfanyia kitu kwa sababu wote ni wafanyakazi wake. Eh? Yani zile ndio vitu ambavyo tunahitaji tu share vitrend ili kila mtu apate elimu. Hii katiba, kwa nini tuko hapa tulipofika? Kwa nini hakuna haki? Yaani Twaha alikuwa anatoa bonge la elimu Nuru, bonge la elimu. Nondo kila siku tunapiga, si tukae hapa chini tutaptapu huku Twaha anaendelea kuelimisha, na wanaojua kurekodi waanze kurekodi, wanatupa vipande, wanarekodi wanatupa vipande. Hii elimu inahitajika sana kwa Watanzania Nuru. Thank you so much. Mtafute Twaha please.
Msheni Twaha tafadhali. Msheni Twaha au niende Kikombe nimpigie simu. Au niende Kikombe nimpigie simu. Of course nilitamani sana arudie ile kipengele. Ilikuwa ni iko vizuri sana. Yeah, she's controlling the whole system, imagine. Alafu na Watanzania wanaona mambo ni sawa tu.
Ndio.
Watanzania wanaona ni issue sawa tu. Mtu ana mahakama
Hawafahamu Nuru, na ndio wanachukulia hiyo advantage. Watanzania, yani sisi sio kama Wakenya. Yani hiyo tuongee kabisa. Watanzania we are not much at all. We are not. Yani sisi Watanzania Nuru, kama tungekuwa tumeamka mapema, hii nchi yetu isingefika hapa ilipofika. Isingeuzwa hapa ilipouzwa. Na ndio maana huyu mama bado anaendelea na huo mtindo. You can imagine, anaweka bungeni watu wanaotaka yeye ili dunia ijue tuna bunge. But deep down we don't have permanent parliament.
kabisa.
We don't have parliament. Wale vile ni vyungu tu, kama unavyoweka jikoni kwako hapo, ukisimama ukiweka chungu chako cha ugali jikoni, wewe ndio utaamua nitie unga ama niweke mchele, kwa sababu wewe ndio umekiweka. Ndio wale watu waliowekwa bungeni, kina Babu Tale, kina Baba Levo, sijui kina Shabaraka, sijui kina nani. Yaani wale ni watu wake, na ndio maana walisema kwamba sijui hiyo DP ni all mikataba mingi anafanya yeye peke yake, bunge halijui. Nilisikia kwa Lema anasema hakuna bunge ambalo lilipitisha mkataba wa aina yoyote, kwa sababu kiukweli Tanzania hakuna bunge. Sasa Twaha anajaribu kutoa hii elimu watu waelewe. Anajua hilo kwa sababu hakuna mtu wa kumpinga. Anajiita amiri jeshi mkuu, jeshi liko chini yake, kila kitu kiko chini yake na watu hawaelewi. Unakumbuka kipindi cha Bill, zile clip zilivyokuwa zina mapesa Mange anavyoongeleaga mapesa wamepiga, ndio Tanzania wanajua. Sasa hivi Mange yupo, tutumie hii platform tu record ziwe tu share sisi wenyewe kwenye ma WhatsApp, kwenye manini. Yaani ukipata mtu kama huyu anayejua vizuri ile katiba imejipanga, yani kaongea simply, lakini kuna zile pointi muhimu chap chap, yani zimepiga vizuri tu. Mtanzania tutawapata Si chini ya milioni 10, milioni ngapi watazipata, watasikia, watajua kumbe kweli hii nchi hivi hivi ndio ilivyo. Ndio watajua kwa nini mahakamani hakuna haki. Hakimu pale ni pambo. Hakimu hawezi kumpa Tundu Lissu haki yake au mtu yoyote mshtakiwa wa kisiasa aliyewekwa pale, kwa sababu aliyempa kazi ndio huyo.
Toa, naomba omba request hapo upande. Toa, naomba request upande.
Sawa, mimi nishushe Nuru, nishushe please, nikae chini hapa.
Kuna kitu? No, sio wewe. Wewe tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Toa, panda juu ya sasa, nataka turudie kile kipengele bwana. Turudie tuanze kurekodi hivi vipande. Kuna elimu ulikuwa unatoa that time kuhusu DPP, kuhusu mahakama, kuhusu nini na nini. Tafadhali panda hapa juu afu tupate hiyo elimu kwanza. Itatusaidia sana.
Sisi tunaongea, tunajua nondo, tunajua especially watu tuliko hapa hata tunaelewa nini, lakini kuna wale mamluku, kuna Watanzania mpaka sasa hivi hawajui. Sasa tuwafanyie sisi kazi, turekodi, turushe, sio watu wanapata TikTok, sio watu watamsikia Twaha. Sawa, haya nishushe, labda kuna mwingine atapanda ili na Twaha apate nafasi.
Okay. No, weka, no, weka hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Okay.
Toa ameshapanda, yuko huko nani Instagram. Nafikiri akiongea Toa nafikiri ita nani. Sasa Toa, kuna elimu ulikuwa unatoa muda fulani hivi. Natamani hizi. Kuna elimu ulikuwa unatoa muda fulani kuhusu nani? Kuhusu rais nani nchi yetu kwa ujumla. Yaani muhimili wa serikali. Jinsi Samia anavyotumia madaraka vibaya kutokana wa serikali.
Katiba.
Katiba ya kutokana na kwamba yeye anachagua mahakama, yeye anachagua DPP, anachagua sijui nani, anachagua nani. Tunaomba wapitishe wa Tanzania kwenye kile kipengele. Kama kuna ambaye atarekodi hivi vipengele, rekodi, alafu tutaviposti ili Watanzania wajue, maana Watanzania wengi hawajui hivi vitu, na ndio maana rais ana uwezo wa kuzungumza akasema kwamba Watanzania wengi hawajui kwenye katiba kuna nini. That's the problem. Naomba tuanze tena upya brother, kama inawezekana, naomba tuanze tena upya.
Okay, asante. Bila shaka unanisikia vizuri.
Tunakusikia vizuri sana, na wengine naomba mshare live kwa jinsi mnavyoweza. Share live, Watanzania wafahamu hivyo vitu. Share live hata nyewe ma UVCCM mabumunda, bumunda ni tamu. Ye nani Mambulula, share live mje msikilize hizi nondo. Itawasaidia some days. Twende zetu kaka.
Asante. Kwanza nizungumze nikizungumzia mamlaka makubwa alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais mamlaka alionayo tunaweza tukamuita Mungu mdogo, kwa sababu huwezi ukamuita binadamu wa kawaida, kwa sababu huyu rais wakati anatekeleza majukumu yake Mtanzania yoyote hana uwezo wa kumshtaki akiwa rais wakati anatekeleza majukumu yake ya urais na baada ya kustaafu hawezi ukamshtaki. Yani akiwa rais na baada ya kuwa rais huwezi ukamshtaki, wala hawezi ukamshtaki kwa makosa ambayo aliyatenda kabla hajawa rais. Kwa hiyo akisha kuwa tu rais inampatia kinga ya kutoshtakiwa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atamchukua roho yake. Hilo la kwanza. Huyu rais ambaye ana haya mamlaka makubwa, yeye ni nani? Ana mamlaka ya kuteua watu wangapi? Rais anateua watu zaidi ya 2,000 Tanzania. Anamteua mkuu wa majeshi, anamteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, anamteua IGP, anamteua DPP. Sasa kuna cheni hapa, kuna cheni kati ya rais, kuna cheni kati ya IGP, kuna cheni kati ya DPP ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka. Rais anaweza akatoa maelekezo Tundu Lissu akamata IGP. IGP kama polisi wao na polisi wao wakamkamata IGP. IGP huyo anateuliwa na rais. IGP akimkamata anampeleka kwa DPP, mwendesha mashtaka ambaye anateuliwa na rais. Kwa hiyo ni cheni. Rais anaagiza, anamwagiza IGP, IGP anashirikiana na DPP ambaye wote ni wateule wa rais. Baada ya Tundu Lissu kukamatwa au mshtakiwa yoyote anapelekwa mahakamani. Ukienda mahakamani, rais unakutana na mkono wa rais mahakamani. Rais anateua majaji wote wa mahakama kuu, rais anateua majaji wote wa mahakama za rufani, wote wanateuliwa na mheshimiwa rais. Kwa hiyo IGP anakukamata, anakupeleka kwa DPP ambaye wewe ni mteule wa rais, unaenda mahakamani kukutana na kesi yako ambayo unakutana na majaji wote ambao ni wateule wa rais. Kwa hiyo rais akiamua kukufunga hata ndani ya wiki moja anatoa maelekezo na cheni yake inakufunga, kwa sababu kile utakapoenda unakutana na mkono wa rais. Sasa
Kwa hiyo ni sawa na kesi ya mbuzi amepelekewa fisi.
kabisa kabisa. Sasa tunataka nini katika wananchi walitoa maoni gani kwenye Katiba hii hii ya mwaka 1977. Rais, twende kwenye ardhi ya Watanzania ambapo leo hii nilisema kwamba bangi ikikutwa kwenye shamba la mwananchi, bangi ni ya mwananchi, lakini madini yakikutwa kwenye shamba la Mtanzania, madini ni ya mali ya serikali. Sasa rais, katiba inasema ya sasa ya mwaka 1977 kwamba ardhi ni mali ya umma, msimamizi wake ni Mheshimiwa Rais. Sasa hii ardhi ambayo ipo kwa Watanzania nchi nzima, hii ni mali ya umma kwa mujibu wa katiba, lakini mdhamini wake ni Mheshimiwa Rais. Rais akitoa udhamini wake pale Bukoba, kama kuna madini, akitoa udhamini wake, hiyo ardhi inachukuliwa na serikali, wanachimba madini. Hata kama kulikuwa kuna watu wataondolewa, hawezi kupewa fidia. Wakati mwingine kupewa fidia imekuwa ni mlolongo mkubwa kila sehemu ambapo wananchi wameondolewa, wamelia juu ya fidia. Mtu amekaa hapo miaka 30, amekaa hapo miaka 40, kama Wamasai wa Ngorongoro. Ile ardhi ni mali ya umma ya Ngorongoro, ila mdhamini wake ni rais. Sasa hivi rais ametoa udhamini wa Ngorongoro, mkuta Wamasai kila siku anakimbizana na polisi. Sasa wale Wamasai wanasema sawa, rais amechukua ardhi yetu, ngoja twende mahakamani tukashtaki, tupewe haki yetu ya ardhi. Akienda mahakamani, katiba inasema ardhi ni mali ya umma, mdhamini wake ni rais. Huyu rais ameondoa udhamini wake. Wamasai wanaenda mahakamani, wanakutana na majaji wa mahakama, wote wameteuliwa na rais.
Ambao wamechaguliwa na rais hao.
Sasa utapata haki hapo?
Ah, never. Ah, we.
Hapo huwezi kupata, hapo hawezi kupata haki hata siku moja. Twende bunge. Bunge ni muhimili ambao unajitegemea, yani bunge unapaswa kuwa muhimili huru, na kazi ya bunge, Tanzania tuna mihimili mitatu, tuna serikali kuu, tuna bunge na tuna mahakama. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, yani ile bunge kazi yake ni kutunga sheria, mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria, serikali kuu kazi yake ni kusimamia sheria. Sasa twende bungeni. Bunge, wale wabunge wote wanaenda pale watakiwa watokane na kura za wananchi, waende wakatunge sheria. Sasa unakuta mbunge ametoka Temeke, Ilala, Mbeya, Songwe, hajachaguliwa, amepitishwa, yani chama chake baada ya kumpitisha serikali imeiba kura, ameenda bungeni. Huyu kazi ya mbunge ni kuzungumza matatizo ya wananchi, na katiba inasema kabla hajaenda bungeni aitishe mikutano kwenye kata mbalimbali, achukue changamoto za wananchi ndizo aende akazisemee bungeni. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Lakini sasa hivi hawana habari ya vikao vya wananchi, kwa sababu wanajua wale hawajawachagua. Wao wakienda bungeni, kazi ambayo wanaifanya kwa uaminifu mkubwa ni kumsifia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani? Ili awamu ijayo rais amuone chama chake, kwa sababu rais mwenyekiti wa chama, amteue tena kwenda bungeni. Lazima Jaji Warioba, wananchi walitoa maoni gani? Walisema wabunge ambao watokane na kura za wananchi, awe Chadema awe ACT awe CUF, ili aende bungeni kwanza atokane na kura za wananchi, tupate tume huru na iliyo haki. Huyu mbunge akichaguliwa na wananchi wakienda bungeni, sio lazima akae miaka 5, anaweza akakaa miezi 6 hajatekeleza matakwa ya wananchi ambao wamemchagua. Wananchi wana uwezo wa kumuondoa madarakani. Na
Hiyo iko poa sana hiyo. Yaani hiyo iko poa.
tukishafikia katika hatua hii, wabunge watakuwa wanawaogopa wananchi, kusema nisipotekeleza, nisipowasemea wananchi wangu wataniondoa madarakani, nikikaa kimya bungeni wataniondoa madarakani. Lakini sasa hivi wabunge wote wakisimama hawataji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawana habari na wananchi, wanamsifia rais, mama asante sana, mama anaupiga mwingi, mama ametekeleza, hawasemei wananchi kabisa. Hii hapana. Sasa pale bungeni kazi, katiba inasemaje kuhusu bunge? Bunge, kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Yaani rais anasimamiwa na bunge. Lakini katiba ya sasa inasema mwaka 1977 inasema rais ana uwezo wa kulivunja bunge muda wowote. Yaani wewe yaani mimi hapa ninakusimamia, yaani mimi nakusimamia hii live si ya kwako hapa kaka Nuru. Sasa mimi nakusimamia wewe, lakini wewe katiba inasema NURUVAZI ana uwezo wa kufunga live wakati wowote. Mimi nitakuwa na uhuru wa kuongea hapo.
Ona.
Sasa kazi ya wabunge, yani katiba inasema kazi ya bunge ni kuisimamia serikali na msimamia rais, lakini rais ana uwezo wa kulivunja hilo bunge wakati wote. Yani sasa hivi wabunge wakipanga wamwajibishe rais kwa mauaji ya tarehe 29, rais ana uwezo wa kulivunja bunge kabla bunge halijakaa hicho kikao.
Hilo ni bunge huru.
Ah, kuna kitu hapo.
Kwa tunasema
Bunge kabla bunge.
Maoni ya wananchi kwenye rasimu ya JC ndio walio. Yaani bwana wanaoanisha maoni ambayo tayari yapo. Yaani katiba inaweza katengenezwa hata kesho.
Ase basi ile rasimu iko vizuri.
Wananchi walisema rasimu iko vizuri kabisa. Rasimu nimeisoma vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo wananchi walisema rais apunguziwe mamlaka bungeni. Rais anamteua katibu wa bunge, ana mkono wake pale bungeni. Sasa lile bunge kazi yake ni kutunga sheria. Kwa hiyo rais anaweza kulielekeza bunge kwa sababu ni mwenyekiti wa chama chao, anawateua wale wabunge wote, yeye anaamua nani awe mbunge pale. Kwa hiyo anawaelekeza watunge sheria. Bunge inatunga sheria. Bunge likishatunga sheria ambayo rais ana uwezo wa kulivunja muda wote, hiyo sheria inaenda mahakamani. Mahakamani huko rais ameteua majaji wote wa mahakama za rufani na mahakama kuu. Kwa hiyo rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa zaidi ya Mungu. Twende kwenye halmashauri. Achana na hapo hicho kipande kidogo. Twende kwenye halmashauri. Nilizungumzia kwenye halmashauri moja, rais ana mikono hii miwili.
Twa hii elimu Watanzania wengi sana hawana, na ndio maana kuna machawa, kuna watu wengi wanakuja wana comment upumbavu, lakini hii elimu hawana. Ukiwauliza maswali hawajui chochote.
Yes.
Kuna haja kubwa sana ya kuweza kupitisha hizi nondo kwa Watanzania wengi.
Yeah, kabisa.
Inawezekana CCM wameficha huu ukweli kwa sababu Watanzania sio watu wa kuweza kuchunguza mambo, wametulia tu.
Na mimi niko tayari kuifanya hii kazi.
At least hata basi tuwamegee, tuwatafunie, wasikilize basi.
Recording, recording, make sure tuna record hivi vipande. Hizi ndo elimu za kupata Watanzania. Hizi ndo elimu Watanzania waamke. Recording, Nuru.
Ya, nitapost hii nani live ya Instagram inaenda moja kwa moja.
Asante. Asante. Sasa twende kwenye halmashauri. Yaani halmashauri moja, halmashauri yetu ya Temeke Dar es Salaam au halmashauri ya Kigamboni. Halmashauri moja tu, rais ana mikono hii miwili. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri, anamteua mkuu wa wilaya, ana mikono mitatu. Anamteua pale hapana, unakutana pia na OCD. OCD anateuliwa na RPC. Sasa iko hivi. Rais kwenye halmashauri moja ana mikono miwili. Inawezekana chama chake kilimpitisha mbunge bungeni, inawezekana akawa na mikono mitatu, mbunge, mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kazi ya mkuu wa wilaya ni nini? Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Toa ngoja. Kuna watu vichwa vyao vinatakiwa kuwa loaded. Unaposema halmashauri, mfafanulie. Na ni maana kuna mtu ambaye anashabikia CCM lakini hajui hata hicho kitu.
Okay.
Halmashauri ni nini?
Okay. Halmashauri ni muunganiko wa nini? Halmashauri ni muunganiko wa wilaya. Kwa mfano pale ukienda Temeke, wilaya ya jimbo la Temeke na Mbagala ni halmashauri moja kwenye wilaya ya Temeke. Yaani madiwani wa kata za Mbagala na madiwani wa kata zote za jimbo la Temeke, madiwani wote wa kata wa jimbo la Mbagala wanakutana kwenye kikao cha halmashauri moja. Yaani kama ambavyo wabunge wote wanakutana Dodoma, wale madiwani wote wanakutana pale Temeke na kuunda halmashauri ya Temeke. Wao wanatunga bajeti yao ndogo ya pale Temeke. Wao zamani walikuwa na majukumu ya kusimamia yale mabango yote ambayo unaona barabarani kwenye wilaya, yalikuwa yako chini ya halmashauri. Na wale kazi yao, vikao vya madiwani vinaitwa vikao vya ODC. Vikao vya kata ni vikao vya kwanza kuna vikao vya madiwani wote kwenye kila kata kinaitwa kikao cha ODC ambayo kinajumuisha wenye viti wote wa mitaa yote husika. Kwa hiyo kama kuna kata ya Temeke, wale wenye viti wote wa mtaa wa Buza, wa Makibonge, mwenyekiti wa mtaa kwa Rulenge, wakikutana pale kwenye kata kinaitwa kikao cha ODC cha kata. Wanajadili matatizo ya kata yao. Baada ya hapo diwani anayachukua, anaitisha kikao cha wananchi, anachukua matatizo ya wananchi wa kwenye mitaa yote, anakwenda kuyawasilisha halmashauri, ambayo wabunge wote wa majimbo yote mawili ya Temeke na Mbagala wataingia kwenye hicho kikao, watakuwa ni sehemu ya hivyo vikao. Sawa sawa. Kingine. Okay, asante na yeye tu hapo. Asante, nimepokea hiyo. Sasa halmashauri ya Temeke peke yake. Sasa twende halmashauri ya Temeke. Halmashauri ya Temeke kuna OCD. Huyo OCD ameenda mafunzo yote ya kipolisi, ana control bunduki, ana mafunzo yote ya kijeshi ya control bunduki. Anapelekewa mkuu wa wilaya. Huyo mkuu wa wilaya hata mgambo. Kuna kipindi fulani pale Temeke alikuwa yuko Joketi, hata mgambo hajacheza. Kazi yake sasa huyu OCD ambaye ana uwezo wa control bunduki na mafunzo yote anakuwa yuko chini ya mtu ambaye hajaenda hata mgambo, anamuelekeza maelekezo ni simu.
Alafu anapiga saluti, anapiga saluti.
Anampigia saluti, yes, anampigia saluti muda wote.
Ah, nchi ya kindezi.
Anamuelekeza kamanda fulani, fanya hivi, fanya hivi, hata mgambo hajacheza. Pale pale kwenye halmashauri moja unakutana na mkurugenzi. Pale pale kwenye halmashauri moja unakutana na mkurugenzi ana V8.
Mkuu wa wilaya ana V8, OCD ana V8. Pale pale kwenye halmashauri unakutana na mtu anaitwa meya, meya wa halmashauri ana V8. Sasa ndugu yangu, au wote wanafanya nini? Pale pale unakutana na mtu anaitwa mbunge kwenye halmashauri hiyo moja. Kuna watu zaidi ya 7 wanalipwa, wanatumia gharama zaidi hata ya bilioni 2 za magharama za maendesho, yani gharama ya kuendesha ofisi zao. Sasa tukisema tumtoe mkuu wa wilaya kitapunguka, yani tukisema mkuu wa wilaya tumuondoe, tumvute pale mkuu wa wilaya, kipi kitapungua? Kuna dasi pinaongezewa, kuna dasi balaa. Tukasema tumuondoe mkuu wa wilaya, kipi kitapungua? Ukambakiza OCD atekeleze majukumu yake. Tukasema pale pale tumuondoe mkurugenzi, abaki mbunge ambaye anawakilisha wananchi, na serikali iwe na mwakilishi mmoja wa serikali pale halmashauri ambaye ataiwakilisha serikali. Twende kwenye kata. Kwenye kata unakutana kuna diwani. Kwenye kata kuna diwani. Baada ya diwani, kwenye hiyo hiyo kata unakutana kuna mtendaji wa kata. Kazi ya mtendaji wa kata ni katibu wa diwani.
Aha.
Sasa ndugu yangu, yani huyu sasa anayesikilizwa zaidi pale kwenye kata ni mtendaji wa kata. Diwani hana sauti. Wakati diwani ndio sauti ya wananchi, yani wananchi wamemchagua diwani, na diwani anakuwa hana sauti kwa mtendaji wa kata. Twende kwenye mtaa, twende kwenye kitongoji tu. Kitongoji kile kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mtendaji. Twende kwenye mtaa, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mtendaji wa serikali ya mtaa. Unakuta serikali inawekeza nguvu kubwa sana kwa watendaji. Kazi ya huyu mtendaji, kazi yake ni kuisifia serikali. Yaani huyu ni mwakilishi wa rais kwenye mtaa. Lakini wakati wananchi wana mwakilishi wao ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa leo hii huyu mwenyekiti, huyu mwakilishi wa rais huyu ambaye anachaguliwa na wananchi, huyu ni msimamizi wa uchaguzi wa mtaa. Huyu mtendaji wa mtaa ndio anamtangaza mwenyekiti wa mtaa huo ambaye anapewa maelekezo na mkurugenzi, anapewa maelekezo na rais. Bwana, huo mtaa huo nataka mpinzani azishinde. Twende kwenye kata. Huyu mtendaji wa kata ameteuliwa na mkurugenzi, ambaye mkurugenzi pia ameteuliwa na mheshimiwa rais.
Haki ya Mungu.
Hii ni cheni ya rais. Sawa sawa. Huyu mtendaji wa kata huyu anamtangaza diwani. Yaani huyu kazi ya mtendaji wa kata ni msimamizi wa uchaguzi, kazi yake ni kumtangaza diwani.
Du. Hivi unajua toa mambo mengine hata mimi niko sifahamu.
Anapewa maelekezo.
Yaani ndo najua leo.
Ulikuwa hujui?
Eh, ndo najua leo mambo mengine.
Tulia ule nondo. Tulia ule nondo. Sasa huyu kazi ya mtendaji huyu kazi
Ah, mimi ngoja na milo nile nondo. Ah, twende ndugu yangu.
huyu mtendaji anamtangaza mheshimiwa diwani, anapewa maelekezo na mkurugenzi. Ambaye mkurugenzi ni mteule wa rais, anamwambia kwenye kata hiyo namtaka diwani wa Chama cha Mapinduzi, anamtangaza diwani wa Chama cha Mapinduzi. Twende kwenye wilaya, twende kwenye jimbo. Kwenye jimbo anayemtangaza mbunge ni mkurugenzi, naye ni mteule wa rais. Rais ndio kama Magufuli alisema, nikupe gari mimi, nikulipe mshahara alafu kama
Hivyo unajua toa nilishawahi kusimamia nani? Thank you so much Paula. Nilishawahi kusimamia uchaguzi wa kitu gani kilinifanya nikatoka nikasema naachana na haya mambo ya nani? Ya vyama, sijui kuingia kuwa Chadema au kuwa CCM. Nilishawahi kusimamia kura za nani? Za Lema, jimbo la Arusha mjini.
Yeah. Okay.
Na nakumbuka pale Mount Meru pale nilishawahi kusimamia. Mimi nilikuwa mmoja ya nani wa wasimamizi wa kura kama wakala, sio unanielewa? Kitu gani kilinifadhaisha?
Yes.
Nilitoka pale kwa sababu tulitolewa, na nakumbuka nilipigwa mimi. Sasa na nakumbuka niliona kabisa boksi la kura linaingizwa boksi feki. Ndio maana nikasema naachana na huo upumbavu, kwa sababu kama watu wana majibu tayari, wanamtaka nani? Kuna haja gani ya kupambana na hizi mambo? Ndio kipindi hicho nilitoka, nilitoka kabisa.
Hakuna ya ulifanya uamuzi mzuri. Sasa wakati naelekea mwishoni kabisa kumaliza, ulifanya uamuzi wa busara. Nimzungumzie wakala wa chama cha siasa. Wakati wa uchaguzi, kila chama cha siasa kinapaswa kuwa na wakala wake. Yaani kila mgombea anapaswa kuwa na wakala ambaye atakwenda kumsimamia. Kazi ya wakala, huyo wakala anatafutwa na mgombea, hesabu kura za kusimamia kura za mgombea, hakikisha amesimamia kutoka asubuhi mpaka jioni, amesimamia mchakato wa upigaji kura, amesimamia mchakato wa kuhesabia kura na amesimamia mchakato wa kubandika matokeo kwenye kituo. Huyu wakala anatafutwa na, yani mimi ni wakala wangu. Sawa sawa, mimi niwe na duka nimuweke muuzaji, lakini hilo duka ninalipa kodi TRA. Kwa hiyo mimi wajibu wa TRA ni kusubiri kodi yao wapelekewe, kama ambavyo kwenye kituo cha kupigia kura mimi ndio mgombea.
Yule wakala ni wa kwangu, haina haja ya kusema mawakala wote jimbo zima. Kwa mfano jimbo la Kakonko kuna sehemu unatembea kilomita 45, kata moja kwenda kata moja unatembea kilomita 45. Serikali inatumia mbinu ya kusema walete mawakala wako wote 1500 kwenye ofisi ya halmashauri. Unakuta safari moja kwenda kwenye ofisi ya halmashauri nauli za sawa kutoka hata Iringa kwenda Dar es Salaam. Sasa wanasema wakusanye mawakala wote ili waapishwe. Mawakala ni wa kwangu mimi, mimi ndio mgombea. Wale watu wananitii mimi, wale ni mali yangu, na walipa pesa ya uwakala mimi, wale ni mali yangu. Kwa nini wasinitii mimi? Yaani mimi niwatafute watu ambao ninawaamini waende wakasimamie kura zangu, niwaapishe mimi kwa sababu si wananitii mimi, lakini serikali inataka ikawaapishe yenyewe. Kwa nini nafanya hivyo? Kipindi cha uchaguzi inajua watu wengi hawana uwezo wa kuwagharamia watu wafike. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yatakosa wakala ndio CCM na serikali wataibia kura pale. Wananchi wakapendekeza mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mawakala wabaki chombo binafsi cha mgombea, na vile vile wakala wa chama cha siasa. Sasa hivi bora zamani walikuwa naiba, kulikuwa hakuna sheria. Sasa hivi wametunga sheria ya wizi. Wanasema wakala wa chama cha siasa sasa hivi kwenye katiba ya sasa hatoruhusiwa kuingia na simu kituoni. Atakayeruhusiwa ni msimamizi wa uchaguzi na polisi. Ila wewe wakala wa chama cha siasa hauruhusiwi kwenda na simu kituoni. Sasa mimi nasimamia, nimepatwa na tumbo nimeumwa kituoni, na natoaje vipi taarifa?
Tumbo la kuharisha.
Natoa vipi? Kwa sababu mgombea ana mamlaka ya kubadilisha wakala wake wa chumba cha kupigia kura. Sasa sheria sasa hivi wameweka sheria kwamba wakala haruhusiwi kuingia na simu kituoni. Achana na hiyo. Sheria ya sasa ya uchaguzi inasema baada ya kupiga kura msimamizi wa uchaguzi atatangazia matokeo sehemu ambapo anaona inafaa. Kwa hiyo anaweza akakutoa pale kwenye kituo cha polisi, kwenye kituo cha kura, akaenda kwenye kituo cha polisi kwa sababu ni sehemu ya umma kwenda kutangazia matokeo. Achana na hiyo, kuna jambo la kushangaza sana. Inasema yani mimi ili niende mahakamani, mahakama ukipeleka kesi inaangalia nyaraka. Inasema wakala wa chama cha siasa atapewa nakala ya matokeo endapo zitakuwepo za kutosha. Hebu pigia mstari neno, yani mimi nitakupa nakala endapo zitakuwepo za kutosha. Hivi ndugu yangu, kwa CCM zitatosha?
Ngumu sana.
Yaani wizi wa sasa umetengenezewa sheria, yani wizi ambao unaifanya CCM kwa sasa umetengenezewa sheria za wizi. Huko nyuma hazikuwepo, wametengeneza kipindi cha mwaka 2019, 2020 na 2024. Sasa wananchi wametoa maoni yao kwenye rasimu ya Yesinde Warioba. Kila kitu ambacho kipo. Ukienda kwa mfano kwa polisi, sasa hivi tuna police force, lakini wananchi walitoa maoni kwenye rasimu ya Yesinde Warioba, tunahitaji kuwa police service, polisi wanaotoa huduma, polisi ambao watakuja nyumbani kwangu watagonga kwanza, wataambatana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji au kitongoji.
Nataka kusema hivi.
Watakuja nyumbani kwangu, watagonga, watajitambulisha, Bwana Mwaipaya, mimi naitwa Afande Musa, natoka kituo cha Chang'ombe, Dar es Salaam, tumekuja kukuchukua, unatuhumiwa kwa kosa la matumizi mabaya ya mtandao ya kijamii. Tumekuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunakupa muda wa kutoa taarifa kwa ndugu zako kwamba umechukuliwa na unaenda polisi, uko sehemu salama. Hii ndio huduma ambayo tunaitaka. Sasa hivi akija polisi, kwanza uko na mkeo, atakukwida mbele ya familia, hebu njoo hapa, piga magoti, nyosha mikono.
Kama yule dogo ametolewa akiwa na boxer tu rafiki yangu. Mambo gani haya?
Yes. Unazalilishwa mbele ya familia. Wewe ni mtuhumiwa. Chombo pekee chenye mamlaka ya kuthibitisha makosa ni mahakama. Kwa hiyo sasa hivi tuna police force. Akija mzee ukimuuliza wewe ni nani, umetokea wapi, utapigwa mitama, utapigwa makofi, utazalilishwa mbele ya familia. Hatutaki hiyo. Tunataka tuwe tuna police service. Sasa saizi fikiria polisi hao vibaka, yani kuna polisi, yani vibaka kweli kweli. Wamemchukua mtu kama Loyole. Yule Loyole wameenda kumchukua pale Kamata ofisini kwake.
Gideon.
Loyole yule naitwa ni Nicodemus.
Ni Nicodem, Nicodem.
Yeah, Nicodemus Loyole. Wamechukuliwa pale Kamata, mataa ya Kamata pale ofisini kwake. Wameenda watu wamevaa makapelo, wamefunika sura, wamemkwida, wameondoka nao. Picha zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka leo familia ya Nicodemus Loyole hawajui ndugu yao yuko wapi. Sisi tunasema kukamata mtu, hatukatazi mtu akamatwe. Tunataka mtu akamatwe Jeshi la polisi ambayo litatuambia tumemshikilia ndugu yenu, yupo katika kituo cha Central Dar es Salaam, yuko katika kituo cha Mbagala au yuko Chamazi. Ndugu na familia waweze kwenda kumuona na apate msaada wa kisheria. Polisi, hakuna sheria yoyote ambayo inampa mamlaka polisi kukamata, kupoteza raia. Hakuna chombo pekee. Hata kama Loyole ana makosa apelekwe mahakamani. Chombo pekee kilichopewa kwa mujibu wa sheria ya kusimamia haki za Watanzania ni mahakama. Mahakama inaweza ikakupa haki ya kukufunga, haki ya kukunyonga, haki ya kuachilia huru na haki ya kukuruhusu wewe utoe fine, uende ukasherekee na familia yako, sio polisi. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunasema tunahitaji katiba mpya, tuwe tuna jeshi la polisi ambalo kwanza halipo mikononi mwa rais na chombo ambacho kipo huru. Mtu yoyote akikalia kiti na kulipwa mshahara wa Tanzania ajue siku akistaafu akifanya makosa wakati anatekeleza majukumu ya nchi, yeye atawajibika. Hakuna mtu ambaye atampatia kinga, ataenda mahakamani, atalipa fidia. Tutakuwa na nchi ambayo inaheshimu sheria. Hapa Kenya, sheria ya Kenya, rais anaweza akasaini sheria leo kwamba natoa na saini sheria, mtu yoyote akitoa maoni ya kumsema rais vibaya kwenye mitandao ya kijamii aende mahakamani. Mahakama siku ya pili yake watu wanaenda mahakamani kuipinga hiyo sheria. Mahakama inazuia sheria iliyosainiwa kwa mkono wa rais. Tanzania sheria ikisainiwa na rais ni kama amesaini Mungu, yani kama agano la kale. Tunataka rais kwanza, namba moja, apunguziwe mamlaka makubwa alionao, tuwe tuna uwezo wa kumshtaki rais mahakamani. Sasa hivi kila ripoti ya CAG ikisoma kwenye kila halmashauri, mabilioni ya fedha ya wananchi yanaliwa. Vijana hawana ajira, wako mtaani. Kwenye halmashauri kuna watu wanatembelea mavieti zaidi ya 6, hawana kazi yoyote wanafanya. Kitu cha kushangaza, ukienda Temeke Dar es Salaam, halmashauri kuna afisa kilimo. Temeke kuna shamba wapi? Halmashauri ya Temeke wapi kuna shamba? Dar es Salaam. Halmashauri ya Ubungo Dar es Salaam, shamba unapata wapi? Kuna afisa kilimo wa wilaya, ana gari, ana ofisi, analipwa mshahara, na hiyo ofisi yake ina watu wengine, watu wa kilimo. Dar es Salaam, afisa nyuki Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, yani nchi
Na kati Dar es Salaam hakuna nyuki. Iko ya tucheke na mashine kwanza.
yani nchi ukifuatilia, yani hii nchi ukiifuatilia, yani Tanzania nzima bajeti ya mwaka ya magari ya viongozi wa serikali kila mwaka bilioni 5, ma V8 kila mwaka bilioni 5. Kwa nini mtu asipewe Land Cruiser muda wote?
Sorry. Sorry, samahani Twa. Hiyo point ndio nilikuwa nataka nikukumbushe ili pia iwe kwenye rekodi kuhusu msafara wa magari ya viongozi. Nchi hii mpaka sasa hivi mzazi anakwenda kujifungua anaambiwa akanunue vifaa vyake, wakati unakuta waziri mkuu anatembea na Land Cruiser karibuni 10. Wakati hata waziri mkuu wa Uingereza ama wa nchi yoyote ya Ulaya atembei na huo msururu.
Stupid, very stupid.
Hii bajeti yote hii, kwa nini tusiwekeze kwenye mahospitali? Kina mama wakajifungua, watu hawana uwezo. Unamwambia mume wake kanunue vifaa vya kujifungulia, unamkuta mtu anahangaika akipata kibarua 15,000 kwa siku. Huyu ni msaidizi wa ujenzi wa kibarua. Kwanza atakula nini? Atasevu nini? Ili aende akanunue vifaa vya mke wake siku ikifika vya kwenda navyo hospitali. Hiyo ndio uelimishe hii misafara ya viongozi ya magari jinsi gani inatukwangua na kuturudisha nyuma. So, thank you Twa, endelea.
Bilioni 5, bilioni 5 kwa ajili ya kununua magari mapya ya serikali. Sasa wewe, mtu analipwa mshahara mzuri, anakaa ofisini, kuna kiyoyozi. Kwa nini asikopeshwe gari kwa kipindi chote ambacho atakuwa yuko ofisini? Kwa nini kama anataka gari, kwa nini asikopeshwe na kukatwa kwenye mshahara wake? Na kwa nini kusiwe kuna magari ya ofisi, yanunuliwe magari kwa matumizi ya muda mrefu kama Land Cruiser, watu waweze kuafford? Kama pale Dar es Salaam, V8 Dar es Salaam ya nini? Mtu anafanya kazi halmashauri ya Temeke.
Hivi B5 hivi bilioni 5 ni milioni 5,000 eh?
Yaani mimi bilioni 5 ni milioni bilioni 5 ni milioni 5,000. Yes.
Sababu bilioni 1 ni milioni 1,000. Eh bwana we.
Yes. Kwa hiyo pale Temeke, yani mimi of course natolea sana mfano pale Temeke kwa sababu mimi nimeishi Temeke, nimefanya siasa, najua Temeke jinsi ilivyo. Pale Temeke unaweza ukatembea, yani ukitoka pale halmashauri ya Temeke kwenda Keko, hata na bodaboda yako tu unaenda, hata na baskeli unafika mapema kabisa.
Mtu wa Dar es Salaam kama unataka mkopeshe Vitz aendelee atembelee Vitz, akitaka gari nzuri anunue gari nzuri. Kwani kwenda ofisini kuwatumikia wananchi unahitaji mpaka uwe V8 ya nini? Yaani unampa heshima nani? Yaani sisi maskini unatupita barabarani na V8 lako, hatuna maji, umeme hauwaki, hatuna madawa hospitalini. Hilo V8 inamsaidia nini mwananchi? Kwa hiyo tunataka tuishi kutokana na mazingira.
Twa kuna clip ambayo ilitembea baada ya maandamano ya Oktoba 29. Kuna bonge mmoja alikuwa amekaa kwenye V8 nafikiri ni mbunge au wabunge haramu. Alipita mtaa mmoja anaambia, kwa nini mnaandamana? Acheni bana, msifanye hizo. Na afu akatoa 100,000 yuko kwenye gari. Ile clip ilitembea.
Ya, niliona.
Ile clip imenitia hasira sana.
Niliona.
Natamani yule jamaa, ile clip nilitazama mara kumi kumi nikalia machozi. Yaani ilinitia hasira sana. Eti yuko ndani anachoa hela, anatoa hela, anasema msiandamane bwana, msiandamane. Yaani yo, endelea tu bro.
Kwa hiyo ndugu yangu, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Twende kwenye shule zote za Dar es Salaam. Tatizo tunakosa akili. Dar es Salaam ni eneo ambalo halina maeneo makubwa. Lakini ukihesabu shule za magorofa Dar es Salaam, unakuta kuna shule moja ina watoto 2,000. Shule ya madarasa ya kawaida katikati kama Dar es Salaam. Kwa nini usijenge madarasa ya gorofa kwenda juu? Kwanza utaokoa ardhi ya kutosha, utakuwa na madarasa ya kutosha na ardhi itaendelea kuitumia kadri ambavyo utaiweza. Lakini Dar es Salaam madarasa ya chini, madarasa ya vumbi Dar es Salaam. Watoto wanakaa chini Dar es Salaam, pale Dar es Salaam. Sasa kuna haja gani ya mtoto wangu anakaa chini alafu wewe utembelee V8 Dar es Salaam? Muda wote alizimwe liko nje ya halmashauri, OCD V8,
Kiyoyozi.
meya V8, mkurugenzi V8, mkuu wa wilaya V8. Moja tu, maji hakuna, watoto shuleni, madarasa walimu hawapo wa kutosha, watoto wamesoma wengi wako mtaani, lakini kila mtu ana V8. Twende kwenye msafara wa Mwenge.
Hii inatia hasira. Yaani hii inatia hasira sana.
Nimalizie na Mwenge. Mwenge wanajenga darasa moja kwa thamani ya shilingi milioni tuseme milioni labda 20 au milioni 30. Darasa moja tu lile wanajenga labda tuseme kwa milioni 20. Yanakwenda kuzindua msafara wa magari zaidi ya 200 ya Mwenge, yanakwenda kuzindua darasa moja. Hiyo shule, yani baada ya msafara kuzindua na kuondoka, hiyo shule itabaki haina walimu wa kutosha. Hizo fedha za kwenye misafara ya Mwenge karibia mabilioni ya fedha kuzunguka Mwenge nchi nzima. Kwa nini ule Mwenge usiupeleke makumbusho ya taifa? Mtu yoyote ibaki, kwani vitu vingapi vibaki kuwa makumbusho ya taifa? Kazi ya Mwenge, Mwenge wanasema utawashwa mlima Kilimanjaro, uangaze penye upendo, kwenye chuki ulete upendo, penye giza ulete mwanga. Huo Mwenge Tanzania unatekeleza misingi yake ya kuanzishwa Mwenge Tanzania. Sasa hivi watu wamekufa, unatembeza penye chuki ulete upendo, penye mwanga ulete giza. Tangu umeanza kukimbiza Mwenge, umeme haupo wa kutosha, chuki imezidi kuongezeka. Huo Mwenge kwa nini usiende makumbusho ya taifa? Msafara wa Mwenge ni zaidi ya bilioni, msafara mmoja wa Mwenge kwa siku zaidi ya bilioni 1, magari zaidi ya 200, magari yameongozana yanakimbiza Mwenge moto. Dar es Salaam, watoto wanakaa chini, unakimbiza Mwenge wa nini? Mwenge kama unaupenda upelekwe makumbusho ya taifa, mtu akiutaka. Na maana sisi tukasema kwenye sera zetu za msingi, sisi mzee, Mwenyezi Mungu akitupa kibali cha kuongoza mbio, Mwenge utakimbizwa mbio moja tu kutoka sehemu ulipo na kupeleka makumbusho ya taifa. Mbio ya Mwenge itakuwa ni moja tu, na utakimbizwa kwa baskeli kwa sababu umetuaibisha. Kwa hiyo utapelekwa popote, utachukuliwa Mwenge kwenye makumbusho ya taifa, utakaa huko Mwenge. Pesa ambazo zilikuwa zinakimbiza Mwenge zitakwenda kujenga madarasa na kuajiri walimu. Wewe fikiria leo hii wazazi wamesomesha watoto wao, wako mtaani, wana degree nzuri, lakini kila shule haina walimu wa kutosha. Lakini kuna walimu walevi wako mtaani, kuna walimu hawana ajira wako anaendesha bodaboda mtaani.
Kwani twa hizo sherehe za Mwenge, kwani kuna shida gani zikitolewa kama zinatia hasara?
Yes. Hizo hoja chama ukisoma historia za mijadala ya Mwenge bungeni imeshatolewa mara nyingi, lakini CCM uchawi wao nadhani upo kwenye Mwenge. Ukitaka mkosane na CCM wewe zungumza habari ya kuvuta Mwenge.
Ni wapumbavu sana hawa, wapupuzi sana.
Na Mwenge ukikesha, kwa mfano Mwenge ukienda pale Temeke ukalala kwa mfano pale Mwembe Yanga, ikifika saa 11 na saa 12 wanaanza kugawa kondom. Yaani za nini sasa?
Wanaingiza watoto wetu kwenye maagano ya kipumbavu sana.
Inamaanisha Mwenge ulale, watu wazini na waondoke, kwa sababu mwenge huna kazi nyingine, kazi ya kwenda kuzindua miradi tu na kukimbizana, wacheze disco, watu wazini,
Wait, wanagawa nini? Wait, wanagawa condom.
wanagawa kondom. Kwani eneo ambayo mwenge utalala unagawa kondom, na uambiwe nenda nao nyumbani, unaambiwa kesha hapa salama.
Dadeki.
Kwa hiyo ndugu yangu NURUVAZI, kwa mfano katiba, ninamalizia mwishoni kabisa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda Kenya, kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi mtoto wako ili awe kama awe Mkristo, unapenda aende kanisani, kama ni Sunday school, atasoma vizuri Biblia ili aweze kuifahamu, akalili maneno ya Mungu, aweze kumhofu Mungu na aweze kuishi katika tumaini la Kristo. Kwa ndugu sisi Waislamu tunapeleka mtoto madrasa ili aweze kusoma vizuri juzuu, asome vizuri masaf, amjue Mwenyezi Mungu, aweze kuijua dini wakati yuko mdogo. Lakini utakuta mtoto anakuwa anaijua Biblia vizuri, mtoto anakuwa anaujua msahafu vizuri, lakini mtoto huyu apewi haki ya msingi ya kujifunza katiba inasema nini kuhusu nchi yake, aweze kupigania na kuzijua haki za msingi. Kwa nini katiba isifundishwe shuleni kuanzia darasa la kwanza? Mtoto aende shule anajua mimi haki za binadamu siruhusiwi kunyanyaswa. Haki ya polisi akija kunikamata anatakiwa kujitambulisha. Nchi yetu inaendeshwa kwa mfumo wa vyama vingi. Sisi Watanzania tuna haki ya kuchagua. Kila Mtanzania ana haki ya kutoa mauru, uhuru wake. Kwa nini katiba isifundishwe shuleni kama ambavyo Biblia na msahafu inavyofundishwa makanisani na misikitini? Ili Watanzania, unajua tukiijua katiba, yani hutaruhusu mtu achome Biblia kwa sababu umeisoma. Hutaruhusu mtu achome msahafu kwa sababu unajua ni kitabu cha dini, umejifundishwa, unajua thamani yake. Lakini leo hii ukikuta mtu anachoma katiba ya mtu utashangaa. Kwa sababu gani hujapewa uzalendo wa kuheshimu na kuijua katiba ya nchi na kuitetea na kuipigania? Ndio maana Watanzania na hii elimu wanatunyima makusudi ili Watanzania wasijue katiba ili washindwe kuitetea. Ukisoma rasimu ya Jaisini Warioba, Watanzania hao ambao wananisikiliza na wengi wao wametoa maoni kwamba katiba ianze kufundishwa shuleni kuanzia darasa la kwanza na kuendelea, Watanzania wote wajifunze katiba kama sehemu ya sheria. Ni maoni ya Watanzania kwenye rasimu ya Jason Warioba.
Nafikiri hata wenzetu wanafanya hicho kitu pia tu.
Wapi?
Nafikiri hata wazungu wanafanya hicho kitu. Watu
Yes, wanafanya hivyo. Hata ukienda Kenya tu hapo wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuna mahitaji mengi sana, mengi sana ya Watanzania. Kwa hiyo katiba tutaipata, tutakuwa tunapewa fursa ya kutoa elimu, lakini hii katiba
Kwani nani NURUVAZI, si Ulaya, si unaona watoto wadogo wanafundishwa kuujua mji wenu? Yaani kwa mfano kama sisi hapa kitoto kidogo kinajua madaraja ya mji wetu yako mangapi, milima ikoje, makanisa tunayo mangapi. Hapa kanajua kila kitu hapa, vitoto vidogo tu cha darasa la kwanza, alafu yani vinajua, vinafundishwa kuipenda nchi yao, ndio mengine.
kila kitu.
Hebu muulize mtoto wa kizungu hapa eti anaijua Tanzania, anakwambia hajui. Havifundishwa hata geography havijui.
Anajua Mama Amina, anajua Mama Amina.
Kaka Twaha, kitu kingine cha mwisho napenda umalize nacho ambacho kwa kweli kinaniuma sana roho. Yaani nilikuta jirani yangu, nimewakuta watoto wako nje. Namwambia mbone muda wa shule hawa wako nyumbani? Ananiambia wamerudishwa shule. Kwa nini wamerudishwa shule? Anasema shule za serikali, shule za msingi za kapa, sijui wanaita shule za kapa, sijui za nini hizo. Mtoto anatakiwa aende shule kila siku na shilingi 1,200. Eti imefikia hatua kwamba mzazi akikosa hiyo 1,200, kama huyu mtu nayemwongelea hapa ana watoto watatu, wote wako shule ya msingi, yeye mwenyewe anafanya biashara ndogo ndogo barabarani. Sasa atapata wapi shilingi 3,600 kila siku ya mtoto wake aende shule? Alafu walimu mnafikia hatua ya kuwarudisha hawa watoto nyumbani, mnataka waje kufanya nini? Vitoto vidogo, yani mpaka roho inakuuma, unatamani upasuke, vinacheza kwenye vibaraza, vimekaa, vimerudishwa shule. Baba anasema nitapata wapi 3,600 waende nazo shule eti ya chakula? Huko shuleni wanapewa sijui uji sijui nini, alafu wakirudi nyumbani watataka proper meal, watataka kula. Alafu sisi viongozi wetu mnatembea na magari yameongozana. Nyinyi sio binadamu, nyinyi mna roho za kishetani. Yaani nasema hivi, viongozi wa Tanzania mna roho za kishetani, hamna huruma na watu wasiokuwa na uwezo.
Mtoto wa mwenzako anacheza mtaani karudishwa shule kisa shilingi 1,200. Wapo, na hata sasa hivi naweza nikawapiga picha video mkaona watoto wako mtaani. Hizi ndio clip zitembee, watu wapate elimu, watu wapate somo, watu wapate uchungu. Waziri mkuu nilikutana naye natoka Morogoro, ana magari, anatoka Dodoma, utafikiri yani tumeanza kusimamishwa huku bwawani, hatujafika hata Msamvu, utafikiri Mungu anapita Mungu. Mabasi yamebaa, magari pale unahesabu mpaka unachoka. Eti hii nchi ambayo ukaenda hospitali mzazi akanunue dawa, mtoto anarudishwa shule kwa 1,200, kiongozi na msafara mkubwa wote huo. Nyinyi hamumuogopi Mungu? Muwe na roho za kibinadamu. Kama wewe leo umekuwa kiongozi unapata pesa, mtoto wako anasoma international school, basi acheni hata hiyo elimu ya kweli mlioitangaza, elimu bila malipo. Msiseme kwamba eti hela ya kula alafu mtoto kama hana unamrudisha. Please tupe elimu ya hili.
Sasa naomba nimalizie kwa sababu najua hapa kuna watu wengi na kuna nondo nyingi. Mimi naomba nimalizie. Ukizungumzia kuhusu michango ya mashuleni. Sasa hivi kila nyumba lazima ina mgongaji. Kama una mtoto unasoma, utagongewa kwanza, utalipa pesa ya mlinzi, utagongewa pesa ya mtihani, utagongewa wakati mwingine sehemu nyingine unapelekwa, wanaambiwa peleke mpaka maharage, lazima upeleke shuleni. Michango kuanzia Januari mpaka Disemba, hiyo ni michango tu mashuleni Tanzania. Lakini kwa sasa wanasema elimu bure. Sasa wananchi walisema nini kuhusu kujiendesha kiuchumi katika rasimu ya Jesinde Warioba? Kila kitu rasimu ya Jesinde Warioba ina majibu yake. Wananchi hawa walisema kurejesha mamlaka kwa wananchi. Kwa mfano kama sisi hapa kwenye kata yetu au kwenye mtaa wetu, unakuta kuna sehemu nyingine wanachimba madini, sehemu nyingine ni wakulima wanatozwa ushuru wa mazao ya mpunga na mazao ya mabango ya halmashauri, mengine mashamba ya miti na kodi mbalimbali ambazo zinachangishwa. Sasa walisema kama mtaa wangu mimi wa Kekomwanga Dar es Salaam, mtaa wangu ile halmashauri, ule mtaa wangu ukikusanya mapato yake pale mtaani, tuseme labda milioni 30, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mwenyekiti na wananchi ambao wamechaguliwa waitishe mkutano, waone kipaumbele chao, wapange kipaumbele cha mwaka kwamba tukikusanya shilingi milioni 30 kwenye mtaa wetu, kwanza tutaanza kujenga madarasa au tutaanza kujenga zahanati ya hospitali. Wananchi tutakusanya pesa, tutapanga matumizi yetu. Baada ya hapo tutatoa gawio halmashauri. Sisi tutatekeleza yale mambo ya msingi ambayo yanawezekana. Kwanza serikali kuu itapata gawio la nguvu yetu ya wananchi, itabaki kwenye kata, itabaki ya wilayani, itabaki wilayani. Sasa hivi kata inakusanya pesa zote, zinakusanywa, zinaenda, zamani zilikuwa zinaenda halmashauri, baada ya halmashauri zinaenda hazina, pesa za nchi nzima zinaenda hazina. Wakulima wa Kyela wanalima mpunga, mashamba makubwa ya mpunga, wanalipa kodi, wanalipa ushuru, wote unakusanywa unakwenda hazina. Mwenyekiti wa mtaa wake ambaye amelima mpunga ameingiza zaidi ya milioni 100, milioni 50, milioni 20, milioni 30, anaanza kuomba pesa ya kujenga choo. Pesa wamekusanya, ushuru umekusanywa, wote umeenda hazina. Baada ya hapo anamuomba choo mwenye diwani, diwani anakwenda kumuomba mkurugenzi halmashauri choo, mbunge anakwenda kuomba rais awajengee choo. Watu wamekusanya pesa hapo, pesa yote imetoka hapo hapo. Kuna mtu anasema asikii, wote hamsikii au nazungumza? Kuna mtu naona amecomment kama asikii.
Jamani, hebu commentini hapo chini. Nafikiri TikTok wanasikia. TikTok jamani, watu wa Instagram share live.
Okay, hapa Instagram unasikia?
TikTok tuko watu 555. Nani leo mmepitwa kidogo watu wa Instagram. Nafikiri watu wanasikia.
Hapa Instagram unasikia?
Hem, commentini hapo chini kama mnasikia ili tuweze kupata nani. TikTok wanasikia.
Wanasikia, wanasema wanasikia hapa. Sasa watu wanakusanya pesa. Yaani hiyo katiba watu walitoa maoni yao. Yaani kama sisi watu wa Njombe tunalima miti mingi, tunaingiza ushuru mkubwa, tupange matumizi yetu. Kama ni kipaumbele chetu ni hospitali, ni shule nzuri, matumizi, baadhi ya matumizi tupange sisi, serikali tuigawie gawio ili wale maeneo ambayo hawana mitaji ya kutosha kuendesha ikawasaidie huko. Lakini sasa hivi pesa
Na ndio hicho kitu ambacho wanafanya Ulaya, ndio kitu wanafanya Ulaya hicho.
Yes, yeah. Ndio maana sasa hivi watu wanakusanya pesa yote inakwenda hazina. Choo. Unakuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa anamuomba diwani, Diwani anamuomba mbunge, mbunge anamuomba waziri, waziri anamuomba rais. Nchi ya ombaomba. Fedha inakwenda huko. Je, sawa, unaweza ukasema hizi halmashauri hazina uwezo, hizi halmashauri hazina uwezo ya kutunza fedha. Sawa, huko fedha zinakokwenda zipo salama? Kila mwaka ripoti ya CAG inasema halmashauri zimekula mabilioni ya fedha. Kama wananchi, kwa nini hizi fedha zisipangiwe matumizi na wananchi zikawasaidia wananchi kuliko kuliwa kila mwaka? Kila halmashauri kila mwaka lazima ile zaidi ya bilioni 2, bilioni 3 kila mwaka, na wananchi hawana vyoo, hawana madarasa, hawana madawa hospitalini. Kila mwaka fedha wananchi wameandika tupate rasimu ya Jaji Sinde Warioba iwe katiba iende ikasaidie matatizo ya Watanzania. Hakuna mwarobaini wengine, matatizo ya Watanzania hayatasaidiwa na matamko ya rais. Tulipata Magufuli, ni rais mzuri, akatekeleza baadhi ya mambo mazuri kwa wakati wake. Sasa hivi hayapo kwa sababu aliyotekeleza Rais Magufuli haikuwa katiba, ilikuwa mambo yake kutoka kichwani na utashi wake. Tupate katiba mpya itakayoiongoza Tanzania milele. Asante na Mungu awabariki sana.
Kuna watu wana swali kabla hujaondoka. Kuna mtu mmoja pale kuna mtu alikuwa hapa anataka kuuliza swali.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Nani intercessor? Kuna dada mmoja yuko hapa muda mrefu alikuwa anaomba kuuliza swali. Umepiga nondo tamu sana nani Twa. Yaani hichi ni kitu ambacho tunakihitaji sana. Tunahitaji sana hichi kitu.
Hello, habari. Mi nilikuwa sio kwamba nataka niulize swali, ila kuna kitu leo nimekiona nikiwa naenda Bagamoyo. Kulikuwa kama kuna msafara maaskari wanapita kama gari tatu hivi za madifenda maaskari hao. Wamepita, wametupita. Unajua magari madogo una uwezo wa kupisha haraka gari kuliko gari kubwa ya michanga mahoo. Sasa yule kaka watu walikuwa wanajitahidi kupisha, lakini mbele kulikuwa kuna gari lake, kuna gari ndogo kidogo, akasimama tu kwa kuovertakiwa na wale maaskari. Alishushwa kwenye ile gari akarukishwa kichuro kwa anapigwa, akaambiwa nyie ndo wewe ndo unatumwa na magenzie. Yaani sijui askari wenyewe hawajui nini maana ya Gen Z, maskini. Wanampiga huko wanaambia wewe ndo umetumwa na Gen Z. Wakati ukiangalia yule askari ni mtu mzima kabisa, yani miaka 50 hivi. Alafu yule kaka ni mdogo, bado hawajui hata nini maana ya Gen Z wala hajui nini maana ya millennial. Yaani hawajui hata hizi generation zenyewe zinavyoenda. Yaani kwa kifupi askari wamekuwa ni watu wakatili wakatili, yaani wanafanya wanachotaka wao barabarani.
Inasikitisha sana. Ngoja nimpandishe huyu dada. Dadangu, mtandao wako sijui ni mbovu. Intercessor, mtandao wako ni mbovu. Hem, jaribu tena kupanda. Dandia tawi hilo. Hii elimu Twa watu wanahitaji sana. Wanahitaji sana big time. Yaani nani intercessor, una internet mbovu sana. Sijajua nini shida leo, upandi kabisa. Una load sana. Kuna mtu hapa pia alikuwa anataka kuuliza swali upande wa TikTok. Wakati kama kuna mtu ana swali, kuna mtu alisema anataka kuuliza swali hapa chini. Naomba uulize swali maana Twa yuko hapa. Sasa mabumunda ya CCM yalivyo machizi, kwa sababu Sama ameongea hapo watasema ah, wanaleta mambo ya kisiasa. Lakini hawajali kwamba ni nondo, ni mapuuzi ya majitu. Mimi nayajua haya. Ni mapuuzi.
Ninasoma comment nyingi sana hapa. Huku Instagram naziona comment zote, watu wasema wewe unakuja kila siku na nini, na elimu hizi na elimu za msingi. Nasoma, kwa hiyo tuendelee kaka Nuru.
Tutarudia. Yaani Sama kama ni swala la kurudia, kama nyimbo tunaweka repeat, tutarudia hii kila siku. Yaani tutarudia.
NURUVAZI ni Twaha, sio Nuruvaz, sio Sam.
Ah, Sama natoa bwana. Hata kuna muda fulani mbona toa aliniita Sama huko TikTok. Akasema bwana Sama nashukuru. Kasema kuita. Omba request dada. Kwa hiyo kuchanganya sio nani. Twa nina swali, haya panda juu nani Faith. Faith panda juu.
Twa, kuna kitu kimoja hapa sasa, tunakwenda vipi ili kuweza kuanza kwenye mchakato wa kupata katiba mpya kama wewe na kama sisi wa Tanzania, kwa sababu vitu vyote nadhani ulivyoviongelea hivi ni vitu muhimu sana, vinanyonya yenyewe hela, hata hela ya kukusanya kwa hiyo matumizi yenyewe hapo ulivyotuambia, au matumizi ni mengi sana. Kwa hiyo katika mchakato gani tunakwenda hapa ili tuweze kuona tunaweza kukaribia kupata hiyo katiba mpya na njia gani ambazo zinaweza kutumika Za kisiasa ili katiba mpya iweze kuwepo? Asante.
Swali zuri sana. Ngoja kwanza, intercessor, restart simu yako afu urudi. This is abnormal. Kwa sababu ukipanda hapa juu na kuna nini na kushuka tena unakuwa kama unatu interrupt kidogo. Kwa hiyo rekebisha internet afu urudi tena. Twende zetu bro.
Asante. Tunatumia nguvu gani tuweze kupata katiba mpya? Kitu pekee kwenye nchi kama kwanza, historia ya madai ya katiba mpya Tanzania, ili kila mtu ajue. Kuna CCM wanapotosha, wanasema tuwe tuna subira, katiba sio kitu rahisi hivyo. Katiba Tanzania imeanza kudaiwa mwaka 1992. Waliodai vyama vingi, vyama vingi havikuwepo, yaani Chadema, NCCR, CUF na vyama vingine hivi 19 havikuwepo. Waliodai vyama vingi walidai katiba mpya, walidai mahakama huru, walidai bunge huru na kupunguziwa mamlaka ya rais. Lakini walichopata peke yake, wanasiasa walipopewa vyama vingi kwa kipindi kirefu wakawa wamesahau vitu vingine ambavyo wamevidai. Sawa sawa. Kwa hiyo tunachokitaka kwa sasa sisi kama Watanzania, zimeundwa tume karibia tatu: tume ya Jaji Kisanga, tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Sinde Warioba. Hizi zote waliziunda kwa ajili ya kuuisha na kupelekea mchakato wa katiba mpya, sawa sawa. Lakini tume hizi zote zilitoa ripoti kwa serikali kwamba katiba iliyopo hivi sasa haikizi mfumo wa vyama vingi, haukizi mahitaji ya Watanzania, haitoi bunge huru, haitoi mahakama huru. Zote zimesema kuna ulazima wa kupata katiba mpya. Akaja Jaji Sinde Warioba. Jaji Sinde Warioba alipita nchi nzima kukusanya maoni ya Watanzania.
Twa save hiyo nani kwanza. Save nani? Subiri kwa wananishusha, wananihesabia sekunde.
Okay.
Instagram wanaboa sana. Nitaireposti tena nani, nitaiposti nani hii recording. Ndugu yangu, wakati tunashushwa hapa urudi tena kama una swali utauliza au vipi? Nakuona tayari ushalala huko na shemeji tayari ndugu.
Sasa uvae na t-shirt wala wewe vipi?
Nimeshushwa. Jamaa amekuja zake Instagram, amekuja zake kitandani kwa wazi afu amesahau kama mke wake yuko pembeni. Haki ya Mungu. I love Tanzania. Ngoja kwanza niandike nani hapa. Jamaa amekuja yani da. Okay. Ngoja ni post hiyo. Okay, tunarudi tena. Mshikaji amenifurahisha sana. Yaani amekuja amekaa zake hapo sana. Ndio ile unasema kama unajisahau unakuta watu wanapeana D mbili. Haki ya Mungu. Nuru umeoa. Vipi tena maswali ndugu yangu? Naulizana mchana kuzimu hakuna nyota. Ya, nimepanda tena, ngoja nani. Uzuri wa Instagram wanapanda haraka sana. Angalia nimeshusha sasa hivi nimepanda umefika 88. 100 tayari. 105. Hao wana 113. TikTok jina gani unatumia? Tupo live. Wow, fantastic. You guys, you are amazing. Sasa hivi wanafika 200. Naomba toa akifika hapa, naomba tafadhali apande juu. Kwa watu wa Instagram mnaweza kwa TikTok huku mnatumia jina la NURUVAZ 2 au kosa la jina la juu unaandika Mashujaa, Mashujaa takuletea. Nuru Facebook tunafanya Facebook pia nina followers karibia 200,000 na jembe hili hapa, ngoja lirudi tena. Faith, ngoja jibu lako utalipata hapa.
Watu wa Instagram wako sharp sana. Januari kaka, jaribu kupromote. Of course Januari tunaendelea ni maandamano endelevu. Guys, haya ni maandamano endelevu. Twa come up my brother. Mzee baba nakubali sana, thank you. Unganisha na Facebook. Sasa Facebook na simu mbili tu. Wajoli. Mtandao una load sana, ni mbona sielewi. Twa jaribu kutoka tena fu upande bro. Au imesha nani? Hongera sana kaka. Twa jaribu kutoka afu rudi tena.